Leo tuna somo lingine tena, na hili tumelitengeneza special kwa ajili yenu, yaani priorite ni nyie. Sisi tuliokuwa tunakuja tuna priorite ya pili, somo lenu. Kwa hiyo mlisikilize vizuri. Amina. Okay. Kichwa cha habari kinasema hivi: utii. Nimesema utii ni ufunguo wa mibaraka. Unataka kubarikiwa? Unataka kufunguliwa? Utii ndiyo funguo ya mibaraka. Kwa hiyo ninaomba usikilize kwa makini. Isaya 1:19 hadi 20 inasema hivi: kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Hebu tuseme kwa pamoja, 1 2 3. Asante sana. Bali kama mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga. Tuseme pamoja, 1 2 3. Sasa tujiulize, hayo maneno amesema nani? Maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Kwa hiyo asubuhi ya leo Mungu anakuambia ukitii utakula mema ya nchi. Ukikataa, problem, utapata tatizo. Ukifanya ubia na Yesu, ukaamua kufanya kazi pamoja na Yesu, utafanikiwa kama Petro alivyofanikiwa. Alitoa mtumbwi wake ili Yesu atumie kama kibweta, Yesu akambariki. Hauwezi ukajihusisha na mambo ya Mungu ukabakia vile vile ulivyo. Hakika kabisa ukijihusisha na Yesu utashangaa kuona mambo makubwa ambayo Mungu atafanya katika maisha yako. Umezoelea maji mafupi, mtu wa kibada, ndio maana uko hapo ulipo. Kitu cha pili, alipotii akaenda. Waadventista wengi tumeishia kwenye kutii, lakini kuondoka kwenda, wengi hatuondoki. Ukishasikia ukweli wa ujasiriamali, ondoka, nenda kafanyie kazi. Kitu cha pili, akaondoka akaenda kilindini, na alipofika kilindini akubaki amekaa, akatupa nyavu. Kama naomba Mungu akupatie magunia 10 ya alizeti, lazima uende shambani ulime na upande. Kwa hiyo alitii, akaondoka, akaenda wapi? Kwenye maji marefu, kwenye changamoto. Na alipofanya hivyo, alipotupa nyavu, nini kilitokea? Samaki wengi. Alipata samaki wengi. Ndugu zangu wapendwa, tukitii maneno ya Mungu kwa neema ya Yesu, tukamwomba Mungu atubariki na kutufundisha, na tukafanya kazi zetu kwa bidii, tukibuni, tukitumia maarifa ya kila namna, Mungu ametangaza kutubariki sana kama alivyowabariki Petro na wenzie. Petro alipata samaki sehemu isipokuwa na samaki. Alipata wengi na ambao sio wa kawaida. Sikilizeni. Mtumbwi ulikuwa ule ule ambao Petro alikuwa anautumia siku zote. Pwani ilikuwa ile ile ambayo anaendaga kuvua siku zote. Ziwa lilikuwa ni lile lile ambalo amekuwa akivua siku zote. Wavuvi wenzio walikuwa ni wale wale, na ugumu wa kazi ulikuwa ni ule ule. Kila kitu kilikuwa ni kile kile. Nini kilichofanya akapata samaki kwa wingi? Hilo swali nataka nikuachie. Mambo yote yalikuwa ni vile vile. Kilichofanya apate samaki ni nini kwa wingi? Kwa sababu moja, alifanya ubia na Yesu. Mtu anapata mibaraka mpaka anashangaa kwa sababu ya neno moja tu, nenda kilindini kavue Samaki. Akaambia samaki hawezi kupatikana. Akasema nimesema nenda. Akaenda, nyavu zikaanza kukatika. Akaenda kuita, akasema Yesu ondoka, mibaraka imekuwa ni mingi. Unajua katika kanisa letu niliambiwa kwamba kuna kitu kimoja kiliwahi kutokea cha kushangaza. Kuna mtu mmoja alienda kwenye makao makuu ya kanisa na zaka. Yaani alienda nayo moja kwa moja, alivyoambia kwamba zaka yangu ni sijui ilikuwa dola milioni ngapi sijui. Alipofika nayo pale wakasema, "Hey, hatujawahi kuona tangu kanisa limeanza." Yaani alifanya kitu ambacho hakijawahi kutokea. Wa viongozi pale hawakuamini. Mpaka wakasema hizi hela tutazifanya nini jamani? Ndio wakajenga kile chuo cha masters cha wachungaji pale wanachosoma kule Nairobi, kwa sababu ya pesa ya mtu mmoja. Alifanya kitu cha kushangaza dunia ambacho hakijawahi kutokea. Acha kufanya mambo ya kawaida kawaida. Uko hapo ulipo kwa sababu umezoea mambo ya kawaida. Mambo kawaida, kunapika vitumbua 20, unaviuza, siku yako imekwisha, unabaki unacheza bao. Eh? Fanya mambo mpaka dunia ishangae. Pata muujiza wako siku ya leo. Pata muujiza wako katika siku hizi 10. Okay. Na mambo manne ya kuongelea. La kwanza, nikimaliza manne ubiri imeisha. La kwanza, Yesu alipata changamoto. Changamoto kubwa ya Mungu sasa hivi ni kufikia ulimwengu wote, nchi za Kiislamu, za wazungu, wapi, ndio changamoto ambayo Mungu anatuletea. Sasa na Yesu naye akapata changamoto, na alipopata ile changamoto akaamua kumpiki Petro. Changamoto yake ilikuwa nini? Alikuwa anahubiri pembeni pembeni ya nani? Ya ziwa. Na katika kuhubiri kwake watu walikuwa wamsikilizi vizuri. Kwa hiyo akamwambia Petro, akamwambia we Petro, naomba unisaidie. Naomba uchukue mtumbwi wako unipandishe na mimi, alafu tuende pale mbali kidogo, halafu watu wasiweze kunisogelea ili niweze kuhubiri vizuri. Kwa hiyo kwa maneno mengine akasema, naomba mtumbwi wako leo niutumie kama nini? Mimbara. Petro akasema huu hapa. Ni mara ngapi umetoa mtumbwi wako kwa ajili ya kazi ya Mungu? Ni mara ngapi gari yako umempakia hata mtu tu muhitaji mmoja? Mara ngapi gari yako umempeleka mgonjwa hospitali? Mara ngapi kwa kipato chako umewasaidia watu? Mara ngapi umeshiriki katika vile ulivyo navyo kwa ajili ya kazi ya Mungu? Ni mara ngapi? Ujiulize. Kama mwaka jana hujafanya, mwaka uweka mkakati wa kufanya. Kwa hiyo akamchukua Petro akamwambia panda, wakapanda wakaenda kule. Yesu akaanza kuhubiri. Akaendelea kuhubiri, akaendelea kuhubiri mpaka akamaliza mahubiri. Alipomaliza mahubiri akaona huyu jamaa samaki hajapata, ameshalalamika kwamba mimi sijapata samaki usiku wote. Sasa leo atakula nini? Ingekuwa watu wa siku hizi wangesema sasa unatuachaje hapa? Nilikuwa natembelea kanisa langu moja la mjini, ilikuwa inanifurahisha sana na lilinifundisha mambo mengi. Nikaenda nyumba ya kwanza, nyumba ya pili, tukaomba, tukaombea baraka. Nilipokuwa naondoka wakasema, sasa pastor unatuachaje sasa? Yaani maombi tu. Nikasema hamna shida. Nilikuwa na 5,000. Nikasema basi hii jamani wasaidie. Wakasema safi bwana, mchungaji wetu bwana yuko vizuri sana bwana. Habari zikaenda kwenda wengine nao, mwisho wake anachukua 20,000 na change 1,000 moja. Wakisema unatuachaje? Haya, siku hizi mnaita buku, haya buku hilo. Bwana ataitanua hata viazi tu. Kwa hiyo Yesu akaona nitawaachaje? Nitamwachaje Petro amehangaika usiku kucha. Yesu hakuachi bwana kama umelala na njaa ukiwa unamsikiliza Bwana. Semeni amina. Yesu anaangalia shida zako, anazijua na anajua namna gani atakuacha. Akasema huyu Petro kabla hajauliza unaniachaje, akaambia mtumbwi wako nimetumia, gari lako nimetumia, pesa zako nimetumia, kipaji chako nimetumia, kipawa chako nimetumia, siwezi kukuacha hivi hivi. Sasa nenda kilindini. Sasa unaposoma Biblia wewe unachukua unachunguza mambo mstari kwa mstari unasoma. Kwa nini Yesu akufanya samaki zitokee tu pale pale?
Si walikuwa hapa kwenye show. Kwa nini aliamua kumwambia aende kilindini? Akasema sasa bwana siwezi kuacha hivi. Lakini sasa nenda kilindini. Hapa najua wengi hamjui kuogelea. Hamwezi kunidanganya. Wengi hamjui kuogelea hapa. Sasa mwaka huu nilitembelewa na kiongozi wetu wa union, sitaki kumtaja. Alikuja Mbeya kule, tukaenda Kyela. Mwakipesile. Tulienda Kyela. Tulipofika Kyela tukasema tutakutembeza, tutakupeleka ziwani Itungi. Tukatoka Itungi tukaenda Matema. Sasa tulipofika Matema kuna beach nzuri sana, ziko beach nzuri kweli kweli kule. Unpolluted, hata wazungu wengi wanakuja kuogelea, maji yake hayajachafuliwa na takataka na uchafu. Nikamwambia sasa tumepanga kukutembeza, kukuzungusha. Akasema Asa pastor, hata ukinipa hela siwezi kupanda mtumbwi. Oh, okay. Mimi maji nitakayo kanyaga ni maji yanayoishia tu kwenye magoti. Basi zaidi hapo siendi. Naogopa maji. Lakini Yesu akamwambia Petro, nenda kwenye kilindi, kwa sababu kwenye kilindi ndio kuna mali. Kwenye kilindi ndio kuna samaki. Waadventista wengi tumeingia kwenye mtego wa kupenda maji mafupi, kuogopa mambo maji mafupi. Jitose kwenye maji marefu, kule ndio samaki waliko. Hivi mmenisikia? Nimesemaje? Nenda kwenye maji marefu. Umezoelea mambo ya kawaida kawaida, fanya kitu ambacho mtu akisikia hawezi kuamini. Tumezoea vitu vya kawaida. Nilipoitwa na hao wazungu kwenda kufanya nao kazi, wakasema sasa mpango wako nini? Nikasema mpango wangu ni kubatiza watu 10,000. Wakasema wewe una kichaa. Nikasema sawa, mnasema mimi na kichaa kwa sababu nyinyi mmezoea mambo madogo madogo. Sasa mtaona mambo ambayo Mungu atafanya hapa. Nikasema watu 10,000. Kusema unasema kweli? Nikasema nyie mtaona, nyie kazi yenu mniombee tu. Baada ya miaka mitatu watu waliobatizwa katika nchi ya DRC walikuwa ni wengi kutokana na kazi ambayo tuliifanya. Na tulipopeleka ripoti, watu wa Brazil wakasema tunataka tumuone huyu mtu ambaye amefanya kazi kwa muda mfupi na maendeleo yamekuwa namna hii. Acha kufanya mambo ya kawaida.